Kama ambavyo tunatambua kwamba moja miongoni mwa ajenda muhimu kabisa za kimkakati ambazo serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikisisitiza ni swala zima la ajenda ya sekta ya kilimo pamoja na mifugo. Na katika mkoa wetu wa Morogoro, chini ya uongozi madhubuti, chini ya uongozi makini wa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kigoma Ali Malima, ambaye wakati wote amekuwa akitoa maelekezo juu ya kuchukua hatua madhubuti na mikakati ya kipekee katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia wananchi kuweza kuondokana na umaskini kupitia sekta ya kilimo, lakini pia kupitia sekta ya mifugo, hali kadhalika kwa kuzingatia utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwetu sisi kama wilaya ya Gairo, wilaya ambayo zaidi ya asilimia 95 ya wananchi wa wilaya ya Gairo wanajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na mifugo. Kwa hiyo ajenda yetu sisi ya kuweza kuondoa maskini kwa wananchi wa wilaya ya Gairo haiwezi kuleta maana kama hatujawekeza vya kutosha katika sekta ya kilimo pamoja na mifugo. Lakini hali kadhalika ukusanyaji wa mapato kwa upande wa halmashauri, sehemu kubwa na zaidi ya asilimia 50 ya mapato ambayo yanakusanywa katika halmashauri ya wilaya ya Gairo yanatokana na sekta hizi mbili, sekta ya kilimo pamoja na sekta ya mifugo. Kwa hiyo tafsiri ya kuweza kuondoa maskini kwa wananchi, tafsiri ya kuweza kukuza uchumi wa wilaya ya Gairo, lakini hali kadhalika tafsiri ya kuweza kuongeza mapato kwa upande wa mapato ya ndani ya halmashauri lazima ipate maana kwa kupitia uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo na mifugo. Kwa hiyo kwa kuzingatia malengo ya Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia maelekezo ya mkoa chini ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kigoma Malima, lakini kwa kuzingatia haya ambayo nimeyazungumza ya umuhimu wa sekta ya kilimo na mifugo katika wilaya yetu ya Gairo, tuliamua kuchukua hatua madhubuti za kuweza kufanya uwekezaji ili kuweza kukabiliana na changamoto zinazokabili sekta ya kilimo na mifugo ambayo ni tija ndogo katika sekta hizo. Kwa hatua ambazo tulizichukua ni kuanza kufanya programu za maonesho, ambalo lengo letu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunawakutanisha wadau wote wanaohusika katika mnyororo wa thamani wa sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, lakini hali kadhalika tunawahusisha wadau wa mazingira, kwa sababu maendeleo ya sekta ya kilimo, maendeleo ya sekta ya mifugo lazima yahusianishwe na swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo tulianza kufanya maonesho mwaka wa kwanza mwaka 2022, tukafanya maonesho mwaka wa pili wa 2023, na mwaka 2024 tunaingia kufanya maonesho katika awamu ya tatu. Na maonesho haya kama nilivyosema kwamba tunawakutanisha wadau wote wanaohusika katika mnyororo wa thamani wa sekta ya kilimo, mifugo, lakini pamoja na mazingira. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka huu maonesho yetu tumeamua kuanza na kufanya majukwaa ya wakulima pamoja na wafugaji.